Kisasi cha nyumba iliyoachwa kujengwa ni simulizi ya kutisha na ya kusisimua. Unaiona hiyo button ya kengele, ibonyeze, kisha like, share na comments, uniambie unasikiliza simulizi hii ukiwa wapi. Ni mimi msimuliaji wako Jimmy Dadi, na hii ni TAMUUSTORY. Bila kupoteza muda, twende moja kwa moja tukaianze simulizi hii. Kijiji cha Nambogo kilikuwa na nyumba moja maarufu, watu waliita nyumba ya kati. Ilijengwa miaka mingi iliyopita na mfanyabiashara mkubwa aliyefahamika kwa jina la Mzee Madari. Alianza kuijenga kwa mawe makubwa meupe na milango ya mbao za mninga, lakini kabla haijakamilika ujenzi ulisimama ghafla. Watu walisema fundi mkuu alianguka kutoka juu ya paa na kufa papo hapo. Wengine walidai waliokuwa wakijenga walipata hofu baada ya kusikia sauti zisizo na mwili zikizungumza usiku. Nyumba ile ilibaki nusu, kuta zimesimama, paa limekamilika nusu, na madirisha mengi hayakuwa na vioo. Lilionekana ni kama jengo lililosahau pumzi yake. Wazee walikuwa wakisema usiingie mle kwa sababu kuta zake bado zipo hai, zinangoja damu. Lakini vijana wa kijijini hawakuwahi kuamini kabisa. Mwaka mmoja wa masika, vijana wanne waliamua kujaribu bahati zao. Shafi, kijana jasiri mwenye tamaa ya kujionyesha. Hasani alikuwa ni kijana mpole lakini mwenye uoga wa ndani, na Sada ni msichana aliyejulikana kwa udadisi. Mariam, rafiki wa karibu wa Sada, mwenye roho ngumu lakini moyo wake ukawa dhaifu mbele ya giza. Shafi aliwashawishi wenzake, twendeni usiku mmoja, tukikaa ndani ya nyumba ya kati na kurudi wazima, basi tutajulikana kijiji kizima, hakuna mtu mwingine atathubutu tena kutuchezea. Wengine walitetemeka, lakini mwishowe walikubali. Usiku wa kuingia ilipofika saa 5 usiku, walibeba tochi, mishumaa na chakula kidogo. Walipofika, upepo ulikuwa mkali sana na nyasi zilizokuwa kwenye kiwanja cha nyumba zilipiga kelele kana kwamba zilikuwa zikitembea. Mlango uliooza ulipigwa teke na Shafii ukafunguka kwa kishindo. Harufu ya unyevunyevu, moshi wa zamani na kitu kilichooza kilijaa hewani. Mara tu walipoingia, mlango ulijifunga wenyewe kwa kishindo kikubwa. Sauti ziligonga ukuta na kurudisha mwangwi, kana kwamba kuna mtu alikuwa akiwacheka. Sada alisema kwa sauti ya uoga, nahisi kama kuna mtu anatunyemelea kwa nyuma, lakini kwenye kundi lake hakuna aliyejibu. Sauti kutoka ndani. Walipowasha mishumaa katikati ya chumba kikuu, ukuta ulianza kutoa alama nyekundu kana kwamba damu ilikuwa ikichuruzika. Mshumaa wa kwanza ukazimika bila upepo wowote. Kisha simu ya Hassan ililia, lakini ilikuwa ni namba isiyojulikana. Alipoipokea, sauti nzito ikasema, mmekuja eh? Karibuni nyumbani kwangu. Kisha simu ikakata yenyewe. Picha za kale. Walipoendelea kuchunguza, walikutana na picha zilizochakaa ukutani. Picha hizo zilionyesha familia ya Mzee Madari, yeye, mkewe na watoto wao wawili. Lakini kilichotisha zaidi ni kwamba macho ya kila mmoja yalichanwa na kitu chenye ncha kali. Mariam akalia huku akisema, hii nyumba ina laana, kuna damu ya mtu hapa ilimwagika. Ndipo sakafu ikatoa sauti ya mtu akitembea juu yake. Ingawa walikuwa peke yao, mishumaa ikaanza kutikisika kuonyesha kama kuna hewa nzito imejaa humo ndani. Dirisha linalolia. Dirisha moja lilifunguka na kujifunga kwa kishindo, lakini lilipofunguka waliuona uso wa mtoto mdogo ukiwatazama kutoka nje. Macho yake yalikuwa mekundu huku kinywa chake kikiwa kimejaa damu. Shafii akajaribu kumfuata, lakini alipofungua dirisha hakukuwa na kitu nje, ni upepo pekee uliokuwa ukivuma ndani. Sauti ya kicheko cha mtoto ilienea huku ikizunguka chumba kizima. Sharti la kwanza. Kwenye meza ya mbao iliyooza walikuta maandishi ya kale yaliyoandikwa kwa damu yakisomeka, mmoja lazima atoe damu yake ndipo wengine wapite salama. Wakiwa na hofu walijaribu kupuuza, lakini ghafla kioo kilichokuwa sakafuni kilionyesha sura zao, lakini sura ya Shafii ilikuwa imejaa damu usoni na midomo ilionekana imechongwa na kitu kikali. Hasani akapiga kelele akisema, hii nyumba inataka kafara. Kifo cha kwanza. Walipojaribu kutoka nje, waligundua mlango umefungwa kwa minyororo ya chuma, hakukuwa na njia ya kutoka. Mara moja dirisha lilivunjika na vipande vya kioo vikapaa hewani na kumchoma Hasani shingoni. Damu ikamwagika, nguvu zilimuishia, alidondoka chini huku akigumia. Sauti nzito ilisikika, damu ya kwanza imekubaliwa. Mwanga wa mishumaa ulionekana kuongezeka zaidi, lakini sasa walibaki watatu tu. Vyumba vya giza. Walipoendelea mbele kwa hofu, walijikuta wapo kwenye ukumbi wenye milango mitatu. Kila mlango ulikuwa umechorwa alama za ajabu kwa damu. Sada aliona maandishi Juu ya ukuta. Chagueni mlango mmoja, una njia ya kuishi, mingine ni kifo. Shafii kwa kiburi akafungua mlango wa kushoto. Ndani kulikuwa na giza tupu. Walipoingia walihisi sakafu inazama kana kwamba walikuwa juu ya maji. Mariam akapiga tochi sakafuni, na kumbe walikuwa wamesimama juu ya damu inayoelea, huku mikono ya watu waliokufa ikiwavuta chini. Kwa shida walifanikiwa kurudi nje, lakini walipochungulia nyuma, mlango ulikuwa umefungwa na mayowe ya maelfu ya watu yalisikika ndani. Mwanzo wa laana. Wakiwa wanatetemeka, waligundua mlango wa kati umeandikwa kwa damu. Hii ndiyo njia ya ukweli. Walipoingia waliona chumba kikubwa chenye meza ya mbao na sanamu kubwa la mtu lenye macho mekundu. Sanamu lilianza kutoa damu kinywani huku likisema, Mzee Madari hakumaliza alichokianzisha, nyinyi mmekuja kumalizia. Ili kutoka hapa lazima mmoja wenu abaki na mimi. Usaliti. Shafii akijaribu kujinusuru alimshika Mariam na kumvuta karibu na sanamu na kusema, mchukue huyu, yeye atakaa hapa. Lakini kabla hajamaliza, sakafu ikapasuka na Shafii mwenyewe akamezwa chini. Sauti ya kicheko kikali ikasikika. Aliye na tamaa anakufa kwanza. Sada na Mariamu walibaki wawili. Mwisho wa safari, sanamu likazungumza tena, mmoja aishi, mmoja afe. Hiyo ndiyo sheria. Mariam akijua hakuna njia ya kutoka, alimwambia rafiki yake Sada, toka wewe, mimi nitabaki. Tangu mwanzo nilihisi nyumba hii imenichagua. Sada alilia, lakini mlango mkubwa ulifunguka mbele yao. Alipotoka nje, aligeuka nyuma kumwangalia Mariam, lakini alichokikuta ni damu ikimfunika na mwili wake ukivutwa ndani ya ukuta. Kijiji kinaamka. Asubuhi, Sada alirudi kijijini akiwa amechanganyikiwa na hofu kubwa. Watu walimkimbilia kumuuliza kilichotokea, lakini hakuweza kuzungumza. Alibaki akilia tu. Nyumba ya kati ilibaki pale pale, lakini sasa watu walisema usiku waliona dirisha likiwaka taa nyekundu na sauti za marafiki waliopotea zikiwa zinasikika ndani. Miaka 5 baadaye, kijiji kilijaribu kuibomoa nyumba ile. Wakati mawe ya kwanza yalipoondolewa, damu safi ilianza kutoka ukutani. Wale waliokuwa wakiibomoa walikimbia kwa hofu. Mzee mmoja alisema, nyumba hii siyo nyumba tena, ni kaburi lililosimama. Na hivyo nyumba ya kati ikaendelea kusimama, ikingoja wageni wapya wakija kutumikia kisasi cha damu. Hitimisho. Na simulizi ya kisasi cha nyumba iliyokuwa haijakamilika ikawa hadithi ya hofu ya kijiji kizima. Wengi waliita ngano, lakini wale waliopoteza wapendwa wao walijua ilikuwa ni ukweli, kwa sababu kila usiku upepo ukivuma, sauti za wale waliobaki ndani husemwa zikisikika zikilia, tusisahauliwe. Na huu ni mwisho wa simulizi hii. Usikose kufuatilia simulizi zijazo hapa hapa kwenye chaneli yako pendwa ya TAMUUSTORY. Kama hujasubscribe chaneli hii, bonyeza alama ya kengele kisha subscribe. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Unasikiliza simulizi hii ukiwa wapi? Enjoy.